Bahatika kuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo JUMANNE. Ninalo gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki, lakini ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pia ninalo gazeti la Jamhuri kwenye siku hii ya JUMANNE. Ninalo gazeti la Zanzibar Leo, na kwenye habari za michezo na burudani ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Nikwambie sasa, kaa tayari niweze kukusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo, na nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwenye ukurasa wa mbele kabisa Nipashe linaandika Janabi ataja sababu watu wanaoshindwa kufunga mlo. Kuna sababu hapo, kama wewe unashindwa kufunga kula, basi sababu zimetajwa hapo. Hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya ndege mpya. ACT yalalamika upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo. Sakata la binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya. Kamanda aliyedai alijiuza atumbuliwa. Watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri. Habari iko kwenye ukurasa wa 3, na katika habari picha wanaonekana vijana hao wanaotuhumiwa kwenye sakata hilo la ubakaji na ulawiti. Kuna nukuu hapa kutoka kwa Anna Henga, anasema, je, watuhumiwa ni maofisa wa jeshi lipi? Binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande. Je, afande ni nani? Lakini pia kuna nukuu ya Boniface Jacob, yeye amewahi kuwa meya katika eneo lile la Ubungo pale Dar es Salaam. Yeye anasema licha ya nchi kuwa na viongozi wakuu wanawake, haki ya binti huyo inachelewa kupatikana. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika hospitali za sisitizwa gharama stahimilivu, waziri aomba benki kuunga mkono CRDB kukopesha wachimbaji. Moi yakiri ongezeko tatizo nyonga magoti. Ni gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wa mbele kabisa linazo taarifa hizo. Lakini gazeti la Mwananchi linaandika kuna mlima mrefu matumizi ya tehama kwa shule za umma. Agizo la Samia latekelezwa, mtoto Ebeneza amshukuru. Waliotinga kizimbani wasomewa mashtaka mawili ya ubakaji kwa kundi na ulawiti. Wamo wawili ambao ni askari wa JWTZ na magereza. Kauli kuhusu binti kujiuza ya mng'oa RPC Maria Dodoma. Wananchi wahoji alipo afande. Taboa watangaza mkakati kupoza maumivu ya SGR. Lakini pia hapa kuna nukuu ya afande Maria aliyekuwa RPC wa mkoa wa Dodoma. Teopista Maria ameondolewa kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma na kupelekwa makao makuu. Kamanda huyo alihamishwa Dodoma akitokea mkoa wa Songwe Machi 14, 2024. Na hii sio nukuu bali ni taarifa ambayo inahusiana na aliyekuwa RPC ama mkuu wa jeshi la polisi pale mkoa wa Dodoma. Gazeti la Mwananchi limeandika taarifa hizo, lakini kwenye habari picha yupo kamanda Teopista Maria, lakini pia wale wanaotuhumiwa kufanya ubakaji na ulawiti pia wanaonekana kwenye habari picha kwenye gazeti la Mwananchi. Kilichokwamisha ujio wa Dreamliner mpya ya ATCL nchini kimetajwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Afrika Mashariki, linaandika Malasusa ahimiza viongozi wawe wavumilivu. Habari iko kwenye ukurasa wa 8. Wadaiwa watumishi housing kukatwa mishahara. Habari hiyo iko kwenye ukurasa wa 4. Polisi ya bana wanasiasa hotuba zao mikutano ya hadhara kupitiwa. Hii ni mpya hii. Sasa polisi, je, huu utaratibu wa kupitia hotuba za wanasiasa kabla hawajahutubia kwenye ile mikutano ya hadhara.
Sasa hii itakuwa kazi, kwa sababu wakati mwingine hotuba zile zinatolewa tu bila kusomwa, zinatolewa kichwani. Sasa watazipitia namna gani? Bila shaka watakaa na vyama vya siasa na wataona namna ya kufanya. Habari iko kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia kuna hamu la Samia SADC LAC, mpango wa agiza ardhi kilimo cha zabibu ilindwe, askari wawili kizimbani, ukatili binti wa Yombo, na wanaonekana pia kwenye habari picha hapa. Kwenye habari picha kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Afrika Mashariki, hao ndugu zetu wanaotuhumiwa kufanya kosa hilo pia wameonekana kama ambavyo wameonekana kwenye magazeti mengine. Naam, ni likira gazeti huru la kila siku linaandika Samia Suluhu alivyomwaga fedha miradi maji Dodoma. Aweso aiomba serikali kuipatia Pangani boti. Mavunde azitaka benki kuiunga mkono CRDB kuwakopesha wachimbaji madini. Blinken awasili tena Israel kwa mazungumzo kuhusu Gaza. Habari iko kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Sakata la waliotumwa na afande la mng'oa RPC. IGP ampeleka makao makuu, kauli yake yachafua hali ya hewa kila kona. Watuhumiwa wa unyama huo waburutwa mahakamani, kesi yao yaanza kunguruma. Habari iko kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mashirika ya mvaa vikali aliyekuwa RPC Dodoma. Viwanda bubu vya pombe kali, kiwanda bubu cha pombe kali cha kamatwa Rukwa. Dr. Mpango ardhi iliyotengwa kwa kilimo cha zabibu la Majira, gazeti huru la jiunga nasi. Hii ni Watanzania Tuzungumze Magazeti. Tunapata fursa ya kupitia vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo JUMANNE. Tunapata ujumbe mfupi.